Sema.
Shemeji.
Mambo vipi?
Poa, mzima.
Zima, kwema?
Kwema, naona leo umejifungia huko ndani toki hata kutoka.
Ah, bwana.
Mm.
Unajua bwana mambo ya movie haya.
Mm.
Sema kuna movie moja hivi nimetoka kuangalia ndani hapa.
Eh. Mm.
Ah, noma sana.
Movie gani hiyo shemeji?
Kuna jamaa anapiga visu huyo. Ah, anapiga visu vibaya mno na usiku napo da sijalala nikaa naogopa ituwezi amini.
We. Uko unaogopa?
Naona kama kuna mtu anakuja kunichoma choma visu.
Acha unaangalia ya nini kama mtu anaogopesha.
Kwa ah, si unajua tena action movie ndio hizo tunazozitaka kwenye library tukienda naambia niwekee action movie.
Action movie. Alafu baadaye namtazama mwenyewe.
Ndio. Ah, we acha tu bwana shehe.
Ah.
Vipi vimeishaisha au vimebaki baki?
Vipi nitakugaia?
Nani vipo?
Eh, yale mambo yetu.
Ah.
Mimi na wewe tena.
Bwana unajua kipolo bwana kila kipolo. Na hivi sijalala usiku nikila, nikienda kulala.
Una enjoy. Mm?
Ah, nalala kama pono yani hapo nakoroma tu.
Alafu jana alikuja yule mke mwenzangu
Saa 12. Mm.
yule Fatuma yule.
Eh.
Kaja anakuulizia vipi, kwani mmekosana eh?
Ah, yule mwanamke yule bwana yule jao yule. Yule sikazingua yule. Ujue kuna siku mimi nilimwambia twende kwenye kigrocery nikampe hata mbili tatu.
Mm.
Ah. Piga simu na wewe muda wote mpaka nimemtuma bodaboda amfuatilie kama vipi naweza kaa labda kuna sehemu basi hata mchepuko ameenda, si unajua.
Hajatokea.
Lazima ufuatilie kidogo ili ujue. Ah, lakini wapi bwana ndugu yangu. Mpaka leo hii hajanipokelea simu.
Sema naenda upunguze mambo mengi.
Ah. Ah, sijajua sasa nimemfanya nini.
Kevo na mambo mengi, punguza kwenye yale mambo yetu. Shauri yako.
Yapi yapi? Yapi mambo?
Mambo yetu jamani.
Ah, ile nani?
Eh, ndio unatakiwa upunguze. Wewe sio saa 7 anakuja Fatuma, saa 10 anakuja Mwajuma, saa 2, saa 4.
Ah, ile
Eh, kuna siku atakuja kupigana huko ndani huko, mimi nitakuwa sitoki.
ah,
Shauri yako.
hamna, hawezi kukutana, hawezi kukutana. Sasa kama huyu mmoja ndo apokei simu kabisa. Hawezi. Hela yangu hii.
Hela yako.
Hela yangu hii si ndio hiyo, baadaye naweza nikaenda nikamwambia Fatuma afu namuonga 200.
Mimi shemeji.
Mimi bwana shemeji hamna kitu ninachofurahi kama kukaa na wewe.
Tuka enjoy wenyewe huwezi kuamini.
Hapa nilikuwa naenda chooni.
Mm?
Ah, lakini siendi tena.
Mkojo umekata.
Sio mkojo.
Ah, hajakufa.
Haja kubwa imekata. Ah, mimi napenda sana story na wewe bwana.
Ah, mimi mwenyewe umechelewa kutoka huko ndani hadi na nilikuwa najisikia kuumwa.
Mm.
Nilikuwa nimekaa boa hadi mwenyewe hapo.
Ah, si ungeniamsha? Mimi pale unanigongea tu unaniamsha.
Yaani hapa nilikuwa naenda kuchemsha chai, nikitoka kuchemsha chai na kuongea.
Ah, chai kumbe ipo.
Eh, chai ipo.
Utanigea bwana kikombe kimoja.
Ubwabwa jana umebaki.
Utanigea kikombe kimoja na ubwabwa hata vijiko vitatu tu. Yaani uje chai sio lazima ushibe.
Mm.
Je, unapashaje tumbo?
Kweli?
Mi vijiko hivi vitatu. Chai usiniwekee sukari nyingi. Ah, hivi penyewe kama unataka mimi naweza nikakusaidia tu.
Asijashiba. Ah, bana shemeji mimi naosha bana.
Unasikia? Ah, wewe acha tu nikusaidie.
Ah.
Au mimi nakusaidia tu. Unajua nini?
Eh.
Mimi shemeji nakukubali kwa sababu gani?
Mm. Eh.
Yaani kama hivi ubwabwa.
Oa mzee. Kwani vipi?
Ah?
Vipi yani?
Ah. Ah. Hamna walio.
Mume wangu sana anasaidia kuosha vyombo.
Alafu acha ujinga wewe, acha ujinga unaongea. Tunanisaidia kuosha vyombo, wewe nimekuoa ili kusaidiwe na mtu. Eh? Unataka awe mke mwenzio?
Hapana.
Unataka awe mke mwenzio? Wewe unataka kuolewa na mimi?
Ah, tuheshimiane.
Tuheshimiane, tunaheshimiana vipi? Wewe unaniheshimu mimi?
Ah, yaani umesikia? Mimi hapa.
Wewe unaniheshimu mimi?
Ah, mimi nakuheshimu.
Huyu nani?
Huyu si shemeji.
Nani? Mke wa nani?
Huyu mke wako huyu.
Eh, inakuwaje hapa?
Tuna mazoea yetu tu yale nani.
Mazoea na mke wa mtu anatoka wapi? Kipindi huko kijijini kwao ulikuwa unamjua wewe? Eh?
Kumbe yupo afu da. Ah, umesikia ndugu yangu, mimi niko napiga naye tu story.
Sikia mwanangu, sawa?
Eh.
Hivyo unajua uchungu wa kuoa? Unajua uchungu wa kumhudumia mtu wewe?
Ah.
Naona tu unapiga story mara sio unataka chai mara fanya nini. Kwa hiyo mimi nikutafutie chai wewe unywe.
Hamna brother. Zile story tu. Yaani unajua katika kwenye story kuna mapambio.
Yaani inaonekana mimi nikienda kazini, chakula cha mchana kwa sababu mimi sili nyumbani, unakula wewe.
Da.
Na mengi mnayafanya leo kwa sababu nimeshinda nyumbani wala nimeshtukia.
Ah nini?
Ah, hamna.
Wewe unataka kuongea nini?
Umesikia nani shemeji?
Wewe sikia, ongea na mimi mwanangu. Ongea na mimi.
Ah, sawa. Umesikia
Sawa, achana kabisa wewe, ongea na mimi.
ungekuwa unamwambia mimi na wewe.
Lakini mume wangu huyu jirani tu, hamna chochote.
Yaani yaani umesikia?
Mimi kwani sina majirani hapa? Ushakuwa nimemchukua mdada hapa nyuma nimekaa naye hapa napiga naye story. Au kama ningekuwa nasema majirani ni muhimu, ningeenda kumchukua mdada hapa angekuwa anaosha vyombo.
Basi sawa.
Wewe sikia, rudi hapa mwanangu. Umesikia?
Ah, mimi nilikuwa na
Wewe tulia kwanza. Mimi ninavyoongea natakiwa uniache sumu mpaka ziishe. Usichukulie poa hata kidogo.
sawa.
Si umeelewa?
Haina.
Wewe mimi nikitaka kuona faida ya majirani nikikuoa.
Hapana mume wangu.
Hakuna madada wananizoea hapa, si wanakuja kuniosha vyombo.
Ndio.
Si wanakuja kunifulia. Hakuna madada wanalipwa mtaani kwa sababu ya kufua.
Wapo.
Sasa si kwa nini nimekuja kukuoa?
Lakini mume wangu umetusi vibaya tu. Sisi tunapiga story.
Nimekuhusu baya nini unapiga story mpaka saa na chai?
Kweli. Kweli nani?
Alikuwa ananiuliza masuala ya chai.
Mimi nimekuoa, mimi nimemuoa.
Ah, yaani umesikia nani?
Haya sawa, basi wewe mke wangu wa pili.
Ah, tuheshimiane bwana brother, tuheshimiane.
Sio ni tena wewe ndo tena usini.
Usiongee hivyo mbele ya mwanamke bwana, mimi mwanaume bwana.
Oya. Tena sikia, tena ninavyoongea natakiwa utulie kwa sababu ulichokifanya, sikia mwanangu, ulichokifanya na kuchukulia poa tu, ila ningekufanya kitu kibaya. Kwa sababu kwanza haiwezekani uoshe chombo ambacho mimi nachokulia. Kama ungekuwa unajua kuosha vyombo, ungeniambia nisioe nikuoe wewe.
Basi mume wangu.
Ah, yaani umesikia brother, tuheshimiane.
Basi usifikirie vibaya basi.
Mwambie asiongee haya maneno.
Hebu tulia.
Anaongeaje haya maneno wakati mimi mwanaume ndio mwanamke?
Basi mume wangu, basi umefikiria tu tofauti. Huyu jirani tu.
Yaani brother mimi
Mwanaume unasema wewe mwanaume? Mwanaume unataka unapiga stori za kike hapa? Mwanaume
Ah,
Huyu jirani tu.
unataka kuosha vyombo unavyokulia mimi?
Basi mume wangu, basi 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 basi.
nani? Yaani kwa subiri kwanza brother.
Alafu hujui sisi dunia imebadilika.
Ujue mimi nakuheshimu sana ujue.
Basi.
Mimi nakuheshimu.
Basi.
Kwa hiyo kwa unasemaje?
Au vipi?
Kwa hiyo unasemaje?
Kaa wewe kaa hivi hivi, kaa hivi hivi, kaa hivi.
Kwa hiyo unasemaje? Kwa hiyo unasemaje?
Tulia. Subiri kwanza.
Hebu kae kwa hiyo unasemaje?
Kaa hivi hivi, kaa hivi.
Nyinyi mnajuana?
Subiri mzibe hivi.
Si hatujuani.
Mzibe hivi. Ujue brother mimi nakuheshimu. Sasa unapoelekea unakuja kunivunjia heshima. Nishakwambia mimi mwanaume unanifananisha mimi mke wa pili. Mke wa pili vipi? Oa brother, mimi mwenyewe naziweza. Kaa hivi hivi, usitoke hivyo hivyo. Mlegeze hivyo hivyo. Namchomoa sasa hivi hapa. Nimekwambia hivi brother, nilikuwa napiga story. Kipi kibaya nilichokuwa nakiongea? Wewe unanifananishaje mimi mwanamke wa pili?
Basi unyamaze.
Ah, matusi bwana. Sema umesikia shemeji? Haina noma. Mmeo sikaamua kunitukana mimi.
Wewe unaoshaje mimi vyombo?
Haina noma.
Wewe unaoshaje mimi vyombo wewe?
Basi mume wangu, basi.
Mimi nakunya. Haina noma.
Nenda basi ukanipikie pia.
Basi basi basi.
Ah, umesikia brother? Heshimu basi.
Fikiria
Hebu na wewe hebu
Jiheshimu basi.
vibaya.
tulie basi na wewe.
Jiheshimu basi. Nitakurupuka uje.
Sio unafanya vitu vya ajabu afu unalegeza mimi. Unajifanya delila.
Mimi mtu nishakwambia nimeteleza. Mimi mtu napiga naye tu story brother. Eh, unaenda kumind rafiki yangu unaniita mimi mwanamke mbele ya mwanamke. Nani mwanamke?
Unaosha vyombo unapokulia mimi basi njoo unisongee na ugali.
Sasa naosha vipi ndugu yangu, umesikia? Yaani mimi ninavyoishi naye huyu wewe hujui.
Njoo unisongee na ugali.
Huyu mimi ananisaidia. Umesikia brother?
Sasa umesikia?
Huyu mimi ananisaidia.
Mimi naona furaha yako ipo hapa, sawa?
Ah.
Jamani, sasa furaha gani mtu anaomba chai?
Furaha yako ipo hapa. Huyu chumba chake si huyu chumba chake.
Mtu anaomba chai kuna furaha gani hapa?
Okay. Chumba chake si na hajaoa.
Kwa hiyo mume wangu, ngoja kwanza, subiri kwanza.
Sikia.
Kwa hiyo siku nitakuja kupata matatizo hapa nisipate hata kunisaidia.
Huyo chumba chake hiki hajaoa. Sasa sikia, nachukua begi lako hamia tu hapa. Kwani kuna tatizo gani?
Wewe umefikiria vibaya. Mimi siwezi kufanya ujinga kama huo. Huyu ni jirani yangu tu, hamna chochote. Unataka siku nidondoke ndani nikose msaada kwa ajili yako wewe? Nenda zako huko. Siwezi kushinda kuongea na watu eti kwa sababu yako. Ujinga, ukitaka kufanya ujinga na unaosha vyombo, ujinga tunaufanya kokote kule. Unaniharibia siku.